Habari gani wewe mfuatiliaji wa masomo ya tiba asili kwa chaneli hii ya Dr. Mtitu Tiba Asilia. Leo nimekuletea mwendelezo wa masomo, ikiwa ni siku nyingine Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kuendelea na ratiba zetu za kidunia. Basi leo nakuletea mwendelezo huu. Hii unayoiona hapa ni dawa inayoitwa Lipandula Simba, wengine wanaiita Mwinga Simba. Dawa hii ina sifa kubwa. Dawa hii ndiyo ambayo hata simba msituni akiwa ana matatizo ama anajisikia kama homa, mwili akiwa hauelewi, anakwenda kukwangua magome ya mti huu. Ndio maana inaitwa Lipandula Simba au Mwinga Simba. Simba anatafuna magome haya na kisha anajisikia vizuri. Ipo siri kubwa ndani ya mti huu, lakini mti huu unaweza ukatumika kwenye vitu tofauti tofauti. Unaweza ukatumia mti huu kwenye mambo tofauti tofauti. Lipandula Simba hii utaitumia kwenye kinga, lakini pia utaitumia kwenda kutoa uchawi mwilini, lakini pia utakwenda kuitumia kwenda kutoa vitu vibaya, vile vitu ambavyo vinatembea tembea mwilini, vinachoma choma, vichomi ambavyo vielewi. Umepima matatizo yote, unaona uko vizuri, lakini bado unasumbuliwa na vitu mwilini vinatembea, vingine vinachoma choma kama vichomi. Basi utatumia mti huu unaoitwa Lipandula Simba. Mti huu utautumia kama ifuatavyo. Huu unaoona hapa ni unga ambao umeshaandaliwa vizuri na umesagwa, mwisho wa siku umekuwa unga mzuri kabisa, laini na unakwenda kutumika. Matumizi ya Lipandula Simba, utatumia kunywa. Utachota nusu kijiko, utachemsha maji yako, utaweka hiyo Lipandula Simba nusu kijiko, koroga, unakunywa asubuhi na usiku kwa niaba ya kwenda kutoa uchawi, kuua vitu vibaya vinavyotembea mwilini, kuua vitu vibaya vinavyochoma choma mwilini. Lakini pia kama utataka utumie kama kinga, utachukua Lipandula Simba, kuna vitu vya kuchanganya kidogo. Hii ni nje ya hapa kwenye somo. Hapa leo nakuelezea kwa ajili ya kutoa vitu vibaya vinavyotembea, lakini pia kwa ajili ya kwenda kuua vitu vinavyochoma choma mwilini, na wale ambao wanakwenda kupima matatizo wanakuwa hawayaoni, lakini mwili unaonekana bado hauko vizuri. Tumia Lipandula Simba, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni. Hii ni nzuri sana na itakwenda kuua vitu vibaya vyovyote vinavyotembea mwilini mwako. Kama umelogwa, kama ulikanyaga sehemu, vitu vitakwenda kutoka na utakuwa sawa. Na ili ujue vitu vimetoka katika dawa ambayo umetumia, ni unaweza ukaenda kuharisha. Utaharisha, lakini pia unaweza ukawa unaenda kupata choo ambacho ni kilaini sana, au choo ambacho rangi ya kile choo unakuwa huelewi yanavyokuwa yanatoka. Basi Dr. Mtitu utanipata Gongo la Mboto, Dar es Salaam, lakini pia unaweza ukapiga simu namba hizi ambazo unaziona hapa na ukanipata vizuri kabisa. Lakini pia kwa wewe ambaye unataka kunitafuta WhatsApp, namba hizi zinapatikana WhatsApp, utanipata na utaweza kuniulizia unachokihitaji. Kama unahitaji ushauri, unaweza ukapata ushauri. Karibu ofisini kwetu, tunauza dawa za jumla na rejareja. Wewe ambaye unahitaji dawa za jumla utazipata, wewe ambaye unahitaji dawa za rejareja pia utazipata. Na kwa wewe ambaye upo mbali na Dar es Salaam, unaweza ukapiga simu na ukajipatia huduma zetu. Shukrani sana ndugu zangu.